اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أبواب خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Islam, kwanza nikupeni pole kwa kibarua cha kushinda na njaa tokea juzi, jana na leo, sababu ya saumu, kwa sababu tamko elekezi linaonesha ni ibada ngumu, na ndio maana hafanyi kila mtu, watoto hawafanyi, vikongwe hawafanyi, wagonjwa na wasafiri hawafanyi. Lakini pia nikupongezeni kwa malipo kede kede makubwa yasiokuwa na mfano. Mwenyezi Mungu ibada hii anasema hivi: kullu amalin ya'maluhu ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajziu bi. Kila amali anayotenda mwanadamu nimemwachia, ni yake, ila saum, hii ni yangu mimi. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaichukulia dhamana saumu kusema yake? Kwa sababu ibada ya saumu haingiwi na riaa. Ibada ya saumu haikosi ikhlas. Hivi nani anaweza akafunga akashinda na njaa kutwa nzima amuoneshe mtu? Ibada ya saumu ni ibada ya ikhlas, na hata Mwenyezi Mungu asema fa innahu li, hii ni yangu, ana uhakika utaifanya kama umeifanya, na hata malipo yake najua mimi cha kulipa. Walaqad faddala Allahu ashya'an ala ashya', Mwenyezi Mungu baadhi ya vitu amevifadhilisha, amevitukuza juu ya vitu vingine. Hii ni sunnatillah, ni sunnati tafadhul. Mwenyezi Mungu ana system ya kutukuza sana baadhi ya mambo kuyazidi mengine. Atatukuza mji huu kuliko mji mwingine, atatukuza wanyama hawa, matunda haya, mimea hii kuliko mengine. Hii ni system yake Allah. Hata binadamu pia wako watukufu. Watukufu wa watu ni mitume, na hata hao mitume wanazidiana. Allah asema tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'dhin, hao mitume faddalna ba'dhum ala ba'd, wako waliozidiana daraja.
Na alowazidi wenzie wote ni Mtume Muhammad. Walaqad faddala Allahu baladan ala sa'iril bilad ala wa hiya Makkah al-Mukarrama. Miji ni mingi sana, lakini kuna mji mmoja Mwenyezi Mungu kautukuza juu ya miji yote duniani, na huu ni mji wa Makka. Man mata baina al-Makkata wal-Madina yub'ath min al-aminin, atakayefia Maka au Madina atafufuliwa katika watu wenye salama zao. Mji wa Maka usiufananishe na mji mwingine wowote, ni mji wa kimalaika, watukufu wengi wamezaliwa pale na ishara na alama zake Allah zimejaa pale, na ndo iko haram, msikiti mkuu wa Makka, na ndo sehemu ambayo alizaliwa Bwana Mtume Muhammad. Watin watini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Tini, zaituni, turi Saina, wa hadha albaladi alamin. Tini tinukum hadha, tini ni mti wa tini uliowapiwa, lakini tafsiri zingine ni pahala Sayyidina Nuhu alipata salamu za utume hapo. Wazaitun ni pahala Sayyidina Ibrahim alipata salamu zake hapo. Waturi Saina haithu kallama Allahu Musa, ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Allah Musa. Wa hadha albaladil amin, mji wenye amani ni mji wa Maka. Maka ndani ya Qur'ani umesimuliwa mara tatu kwamba ni pahala pa amani. Wa hadha albaladi alamin. Kupigana vita Maka makosa, na ukiona Maka kumeingia vita ya mabomu yenu mnayoyaona ni katika ishara nzito za Kiyama. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, pindi tulivyoijalia nyumba hii ya Maka mathabatan linnas, ni sehemu ya kufikwa na watu. Mwezi wa sita watu watasongamana Maka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija. Lakini wa amna, pia ni sehemu yenye amani. Hutaona mahujaji safari hii wamekufa kwa sababu kulikuwa na vita Maka. Vitaendelea Palestine, vitaendelea Israel, vitaendelea Iraq, lakini si Maka. Kwa hiyo faddala Allahu baladan ala sairil bilad, Mwenyezi Mungu ameuheshimisha, ameupa status mji wa Maka juu ya miji yote duniani. Ni mji mtukufu sana mji wa Maka. Wa faddala Allahu jabalan ala sairil jibal ala wa huwa jabalul Uhud. Na ndani ya Maka katika milima ya dunia nzima kuna mlima mmoja Mwenyezi Mungu ameufadhilisha, na huu tutaukuta peponi wale ambao hatujauona, ni mlima wa Uhud. Mlima wa Uhud una fadhila kubwa. Leo ukifika Maka pale utakuta pale Uhud kina Sayyidina Hamza wamezikiwa pale, mashahidi wakubwa wamezikiwa pale, na Mtume asema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuhu, huu mlima wa Uhud unatupenda sisi Waislamu na hata nasi tunaupenda. Na ndio maana hadithi nyingi zikipigiwa mfano mlima wa Uhud, watu walimcheka Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud miguu yake kwamba midogo. Mtume asema tadhahaquna min saqaini Abdullah, mnacheka miguu ya Abdallah, Wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali Uhud yawm alqiyama, hii itakuwa mizito ndani ya mzani siku ya Kiyama kuliko mlima Uhud. Mlima Uhud ndio huu. Siku Waislamu wanapigwa, wanauawa, mle mlima saqatat, ukanguruma, ukapata vibration, ukatingishika kwa uchungu mlima wa Uhud. Mtume ambia uthbutu ya Uhud, uthbutu ya Uhud. Mtume akauambia mlima, tulia, tulia Uhud, we tulia tu, unataka kuja kuvamia angalau makafiri. Wa faddala Allahu jabalan ala sa'ir aljibal, huu mlima umefadhilishwa fadhila kubwa sana. Na si huo peke yake, vitu vingi sana. Wafaddala Allahu yawman ala sa'ir al-ayyam, kisha Mwenyezi Mungu kuna siku moja ameitukuza kuliko siku zote. Siku hii ala wahiya wa huwa yaumu Arafa. Hii ni siku ya Arafa, na hii ya Arafa iko Maka tu, yote matatu haya Maka. Mji wenyewe umetukuzwa, jabali lenyewe liko Maka, na siku ya Arafa iko wapi? Watu hukusanyika pia Arafa Maka pale. Hii siku ukifunga saumu yake unafutiwa madhambi ya sanatain baqi wal madhi, mwaka uliopita na ujao. Siku ya Arafa imeheshimishwa, siku ya Arafa imetukuzwa katika siku zote za dunia. Wafaddala Allahu malakan ala sairil malaika, kisha Mwenyezi Mungu akamtukuza malaika mmoja juu ya malaika wote, ala wa huwa sayyidina Jibril, na huyu ni kiumbe anaitwa Jibrail. Malaika Jibril ni mzuri mno, ana nguvu mno, ana cheo. Huyu ni topu kuliko malaika wote. Wafaddala Allahu nabiyyan ala sairil anbiya, kisha Mwenyezi Mungu kuna nabii mmoja, kuna mtume mmoja amemchagua, amemtukuza, amemfadhilisha juu ya mitume wote. Ala wa huwa Muhammadur Rasulullah, na huyo ni Mtume Muhammad. Wafaddala Allahu shahran ala sairi shuhur, lakini pia Mwenyezi Mungu kuna mwezi mmoja ameuheshimisha, ameuchagua, ameupenda. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar fakhtara Allahu Ramadhani min baini shuhur, ala wa huwa shahr Ramadhan. Mwezi wenyewe uliotukuzwa ni huu mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Ramadhan. Ni mwezi ambao umesimuliwa ndani ya Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Huu mwezi umetukuzwa mno. Huu mwezi unazidia miezi yote ambayo Mwenyezi Mungu kaiumba, ni mwezi mtukufu sana huu. Wafaddala Allahu lailatan ala sairi layali, na kuna siku moja ambayo siku yenyewe inapatikana ndani ya Ramadhan imetukuzwa, na siku yenyewe ni siku ya Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Siku yenyewe tukufu, siku yenyewe pendwa, siku yenyewe ya kuvuna ni siku ya Lailatul Qadr. Ramadhani imetukuzwa, lakini ndani ya kutukuzwa ndani yake kuna usiku wa makadirio umeheshimishwa, ambao mwezi huu ni sawa na miezi, ni sawa na miaka 83 na miezi 6. Wafaddala Allahu kitaban ala sairil kutub, kisha Mwenyezi Mungu kuna kitabu kimoja kakifadhilisha, kakipaisha, kakinyanyua daraja yake, kakifadhilisha juu ya vitabu vingine vyote vya Mwenyezi Mungu. Ala wa huwa Qur'anul Karim, na hichi ni kitabu cha Qur'an ambacho kitabu chenyewe cha Qur'an nacho kilipatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, sisi tuko ndani ya mwezi ambao Haufanani na mwezi mwingine wowote ule. Sayyidina Dailami anasema fa idha dakhala lailata Ramadhan, ukiingia ule usiku wa mwanzo wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika an yakufa an tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inapoingia usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, kuna wale malaika special hamalatul arsh, malaika wanaoibeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Hum malaikatu muqarrabina ila Allah, ni malaika waliokuwa karibu sana na Allah. Kazi yao ni kumsabihi Mwenyezi Mungu. Atasbihu indahum katanafusu indana, namna wanavyomtaja Mwenyezi Mungu na kumdhukuru kama mimi kuingiza mimi na wewe pumzi ndani na kutoa nje. Yusabbihuna Allaha laylan wa naharan wala yafturun, basi hawa wanamtaja Mwenyezi Mungu usiku na mchana, hawachoki, hawapumziki. Fa idha dakhala lailata Ramadhan, ulivyoingia ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani, tulivyoona mwezi, amara Allahu haulai almalaika, Mwenyezi Mungu anawaamrisha malaika hawa an yakufa ani tasbih, wasimamishe sasa zile tasbihati zao, wafanye nini? Liyastaghfir ummati Muhammad, liyastaghfir wa yastaghfir li ummati Muhammadin, ili sasa wawaombee maghfira na toba na istighfar ummati Muhammad. Na kwa anwani hii, raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima man adraka ramadhana wa lam yughfar lah, amedondokea pua. Maneno ya Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua ukidondoka ndo umedondoka, lakini ukiteleza piga mbavu chini, lakini ukidondoka mpaka ukapiga pua, umedondoka kwa udhalili mkubwa. Sasa raghima rajulu anfu mri'in, amedondoka kwa kudhalilika, amelanika, amekosa kheri, hana bahati, fungu la kukosa. Nani? Man adraka Ramadhan, yule ambaye ameupata mwaka huu akakutiwa na Ramadhani bado anapumua, na wakati wenzie wengi washakufa. Kuna mzee alikuwa anapenda kusali pale, kafa hii Ramadhani ya tatu ishampita msikiti huu, na wengi wameondoka, na wao walitaka washiriki Ramadhani. Sasa anasema amekosa bahati yule ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhani halafu walam yughfaru lahu, zile zambi zake za uzinzi na usaliti na riba na liwat na ulevi na mambo mengi unajua mwenyewe. Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Sasa ikiwa zile dhambi zake mwezi ukaisha hajasamehewa mtu dhambi zake, mlango wa toba haujafungwa. Lakini Waislamu, ikiwa dhambi ulizozitenda usiku mchana hukusamehewa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa zile ofa zao bure bure tu zinazotoka, ufikiri wewe mwezi gani utasamehewa? Kumi hili la mwanzo ndo la rahma, kumi la pili maghfira. Kila dakika moja Mwenyezi Mungu anamiminisha msamaha wake bure bure tu kwa waja wake 70,000, alafu wewe usisamehewe, itakuwa ni hatari kubwa sana hii. Hichi ndio kipindi cha kuomba sana, usikose kumwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tena kumi la mwisho ni kumi la itaqun au itkun au utakun minan nar. Ili kumi la mwisho hili ndo kumi la kuachwa huru shingo zetu na moto. Yaani ikifika kumi la mwisho tunatangaziwa, nyinyi tena si watu wa motoni. Ndo ilikuwa faidha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, ilikuwa Mtume likiingia kumi la mwisho katika Ramadhani akifanya mambo matatu: shadda almizar, akijifunga mkaja, akijifunga kibwebwe, wa aiqadha ahlahu, na akiamsha watoto wake, familia yake, wa ahya laila, na akiuhuisha usiku mzima. A'maru ummati, anasema umri wa umati wangu ma baina 60 wa 70, ni kati ya miaka 60 70. Faqalilun man tajawaza dhalik, wachache tu ambao watasogea kidogo. Ndio maana ye kama kiongozi wetu ameondoka na umri wa miaka 63. Saibu yake Abu Bakar ni Siddiq ameondoka na miaka 63. Mpenzi wake na mke wake Sayyida Khadija ameondoka na miaka 65. Imamu Shafi 52, sijui Ibn Kathiri, sijui nani 74, 70 hivyo. Mimi na wewe una tamaa ya kuvuta 100. Kwa hiyo tunaondoka haraka. Lakini sasa ukiipata Lailatul Qadri moja ukaipata ni sawa na miaka 83 na miezi 6, miezi 1000 maana yake. Katika umri wako umepata miaka 70, ukazipata Lailatul Qadri 45, 46, kama hesabu utakuwa umeishi umri mdogo, lakini mahesabu yako utapigiwa umri wa watu wa zamani, utakuwa umetanua umri. Na huu ndo ubora wa umma huu. Si umma wa kudhukuru futari peke yake na nguo za sikukuu zaidi, ni umma wa kuchuma. Ndio maana anasema amepata hasara atakayeondoka na Ramadhani asisamehewe madhambi. Itakiwa hii Ramadhani ikija utahawal, ubadilike, uongezeke spidi yako. Ni mwezi umefadhilishwa. Sasa leo tuna chungu sijui 2, sijui 3, sijui 4. Umebadilika nini wewe tokea imekuja Ramadhani? Umetahawal, umeongeza nini wewe ndani ya Ramadhani? Bali unawakuta watu mwanzo mwanzo wa Ramadhani tarawehi wanajaa msikitini, lakini uhakika wa mambo Ramadhani inavyotakiwa msikiti kama unasali rakaa 8 tarawehe, basi jitahidi sana uswali mpaka imamu aondoke. Anayesali na tarawehe mpaka imamu akaondoka, Mtume anasema kana kwamba amesali qiyamul layl. Kama msikiti unasaliwa rakaa 20, basi hakikisha mpaka rakaa 20 ziondoke. Au anasali rakaa 23 pamoja na witiri, basi hakikisha unahitimisha, alafu nenda zako. Siku zenyewe yama maadudat. Tunachoshindwa sisi tunajua Ramadhani ni kuftari sana. Ukifutari sana utashindwa tu, kula wastani. Ramadhani imekuja kututengeneza afya. Mtume anasema hivi, sumu tasihu, fungeni mpate uzima. Hivi kubaki na njaa ni kufa au ni kuwa wazima? Tunaona watu Somalia mara nyingine wanakufa kwa njaa. Sumu tasihu. Mtume ni daktari mkubwa sana. Hata nchi hizo za Masri alikuwepo mtu mmoja yualiju yaudu tabibu, anaenda sehemu ya mualij, alikuwa na appendix. Alipokuwa na appendix akaambiwa na daktari, yahtaju amalia, itabidi tukufanyie upasuaji, operation. Yule bwana akamwambia daktari wa kizungu, bainana wa baina Ramadhani yaumain, zimebakia siku mbili inaingia Ramadhani. Kama maradhi yangu mpaka nipasuliwe, basi subiri kwanza nifunge Ramadhani, then baada ya Ramadhani nije kufanyiwa amalia operation. Akaenda zake Mwarabu yule akafunga Ramadhani yote. Kisha baada ya Ramadhani akaenda kwa saidalia, akaenda chemistry kule, akaenda hospitali mustashfa. Daktari akampima kwa mara nyingine, haoni maradhi yameondoka. Akaambia, ayu tabibun raja'atuhu, wewe umekwenda kwa daktari gani aliyokuwa bingwa kuliko mimi? Kwa sababu maradhi yako tulivyofanya check up hayawezi kupoa mpaka ufanyiwe operation. Daktari gani kakupa dawa yameisha, sioni maradhi tena. Ambia raja'atu tabibun tusamma Ramadhan, nimeenda kwa tabibu mmoja, daktari bingwa anaitwa Ramadhan.
Akaambia aina iyadatuhu, hospitali yake iko wapi? Asema tujad fi alquran alkarim shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Asema dokta wetu, maana aliposikia Ramadhani akajua labda ni dokta mmoja yuko sehemu hivi. Akasema hapana, huyo anapatikana ndani ya kitabu chetu cha Qur'an. Yule mzungu asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Asema basi hii dini ya kweli. Sumu tasihu. Tukila chakula asubuhi, kile chakula kinaenda sehemu kuu tatu mwilini. Kwa chakula kunaondoa mada sama nyingi sana. Sehemu ya mwanzo, chakula kikiingia mwilini kinaenda sehemu ya energy, ya power. Si unaona sasa hivi umelegea kwa sababu hujaingiza kitu. Na ukiingiza kitu kinaenda sehemu ya nguvu, aqwiya, unapata kuwa stronger kidogo, mzima baada ya kula. Sehemu ya pili, chakula kinaenda sehemu ya reserve, sehemu ya akiba. Lakini ile sehemu ya akiba inakuwa chini ya ziwa. Kwa mwanamke inakuwa chini ya matiti yake yote. Mwanamke store yake ni kubwa, na ndio maana mwanamke ni mgumu sana kuondoka. Kama ni issue ya kubaki njaa, ataanza kufa mwanaume kabla ya mwanamke. Hata wakipata maradhi yanayomaliza CD4 kwa haraka, mwanamke anaweza kaishi na wanaume watatu wote wakafa, yeye bado anadunda tena mnene. Simshaona hiyo? Na ndio maana pia ukifanya research, msiogope, lakini tutawaacha wake zetu. Yaani wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wanawake. Hutaki kuamini? Fikiria tu kwa haraka haraka, viongozi wa nchi, tena usiniambie waziri, nenda marais kabisa wa Tanzania, wa Kenya, wa wapi, utakuta wote hawa wameacha wake zao, wote wameacha ahli zao. Sababu ya mwanzo, kwanza, wanaume wanaoa wakiwa wakubwa kuliko wake zao. Utakuta kila mtu hapa mke wake mdogo, yeye mkubwa. Sababu ya pili, stress zetu sisi ni nyingi. Wewe ndio kutafuta mtoto wa watu wale, yeye anakuja kukaa tu aletewe. Mtu mmoja alikuwa anasema tamaa mbaya. Nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani niwe mkubwa, sasa hivi majukumu natamani niwe mdogo tena. Lakini mwanamke alipokuwa mdogo analelewa, na hata akiwa mkubwa analelewa. Sababu ya tatu, mwanamke ana nguvu nyingi kuliko mimi na wewe. Ana power katika mwili ya kila kitu, hata matamanio hayampeleki, lakini wewe matamanio yanakupeleka. Yeye anaweza akaona mpaka kiungo cha uzazi pahala hashtuki. Yeye tamaa yake sio machoni, tamaa yake masikioni. Yeye ataka kusikia maneno mazuri tu, ngonjera nzuri tu, lakini wewe ukiona ushazibuka, akili ishachanganyikiwa. Miongoni mwa hayo, akiba yake ni kubwa. Chakula kinakaa mfumo wa cholesterol wa mafuta. Na chengine cha tatu, kinachambuliwa vitamini zote, protini zote, kikionekana kishaondolewa zote, kilichobaki hakina maana, ndo mtu anakwenda kujisaidia. Sasa ukila chakula asubuhi unaweka akiba, kinaenda store. Ukila mchana store, ukila jioni store. Mwaka una siku 360, kila siku unaweka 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 store. Kile chakula hakitumiki, inafikia stage ile store inakuwa full, store imejaa na wewe unazidi kuweka. Alafu ni mfumo wa mafuta. Sasa mafuta yale yanaanza kuzunguka moyo. Mafuta mwanaume yakiwa mengi yanakimbilia sehemu mbili. Mafuta mengi ya mwanaume yanakuwa tumboni na mafuta yake machache yanakuwa hapa shingoni. Ndio utamkuta mwanaume akiwa amenenepa, kichwa kinakuwa na shingo sawa, na tumbo.
Lakini mwanamke mafuta yake mengi inakuwa kwenye kiuno chake chini, namtengeneza shepu, na machache kidogo tumboni kidogo. Hawa wanawake wa siku hizi wenye vitambi hawa, hii ni sumu, lakini wanakuwaga kidogo sana au asiwepo na hana mafuta huku. Kwa hiyo mwanamke hata anenepe vipi hawi na kichwa kikubwa. Pia akiwa kichwa kikubwa, huyu ana homoni za kiume pia. Sasa basi, yale mafuta ukiona yametoka vile, yamezidi, hayana pa kwenda. Sasa yanaanza kuzunguka moyo, cholesterol. Na moyo una mirija, moyo una mishipa, na moyo utakiwa ile mitaro yake, zile bomba zake ziwe safi, ikisukuma damu kwa haraka iende. Sasa unakuta moyo unasukuma damu inaenda kwa shida sana, unasukuma kwa sababu mishipa ishakamatwa na mafuta, ishasinyaa, kwa hiyo damu inaenda kwa shida. Sasa moyo ukisukuma, ukirudi haurudi pale pale, unatanuka moyo. Alama ya kutanuka moyo ni mtu akipanda kwenye mlima anahema kidogo, wewe nipumzike. Alama ya kutanuka moyo kukohoa kikohozi kikavu, mtu anakohoa, dawa zote za vikohozi katumia, moyo umetanuka. Alama ya moyo kushindwa kufanya ni kupata maradhi mabaya, hayo yanaitwa maradhi ya saktatu dimaghia, kiharusi. Siku hizi watu hupoza hovyo hovyo, mara ilikuwa kwa daladala kaishiwa nguvu kapooza, nakuta tu mkono basi hamna tena, haufanyi kazi, nimelala usingizini, nimeamka nimepooza. Hawajui sababu ni nini, na hupelekea nimerogwa, nimerogwa. Sasa sumu tasihu, haya maneno kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saumu ina falsafa kubwa. Mnataka kuepukana na stroke, fungeni. Sasa Mtume alivyoona haya akasema mwaka mzima tule, mwaka mmoja tusile, mchana mzima tupunguze kile chakula kilichokuwa store. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu kaweka akiba ya chakula kwa mfumo wa mafuta? Kwa sababu mtu hawezi kufa kwa njaa ya siku moja. Waweza ukapata dharura, wewe ukasafiri sehemu porini, gari limekuharibikia siku mbili mpaka siku tatu, huwezi kufa kwa siku ile ile. Kile kilichokuwa store kile kinachukuliwa, kinapelekwa sehemu ya energy, unapata kupumua. Unakuta watu walitelekezwa kwenye roli siku sita, unakuta wawili watatu bado wazima. Store ile inafanya kazi. Sasa mwezi huu ukiingia, usile asubuhi, usiweke akiba, usile mchana, usile kwanza, subiri, ila kile ulichosindika mwaka mzima kisikutie maradhi, basi ndo kinachukuliwa kile, kinapakuliwa, kinaitwa sehemu ya energy. Ndo maana unaona kila anayefunga kutononoka kunapungua, vitambi vina reverse, maumbo yananywea, mpaka mtu wa afya yake ni diet kubwa hii, unakuta kinapunguzwa kinapunguzwa. Sasa ile kupungua, moyo unatahariki vizuri mno. Na isitoshe ukawekewa Jumatatu na Alhamisi pia ufunge, ayamil bidhi, Ashura, Arafa. Kufunga kunaleta siha njema mno. Kwa hiyo anayetaka uzima lazima afunge. Kwa hiyo hii saumu Mwenyezi Mungu anasema wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufunga ni salama yenu kama mnajua. Sio mwezi wa kulalamika huu. Mwenyezi Mungu anataka kutuepushia na matatizo mengi, ndio maana ametuletea ibada hii ya saumu. Ndio maana nikakwambieni, kwanza nikupeni pole, sababu nafsi zetu zishazoea kula, lakini pia nikupeni hongera kwa sababu kuna mambo mengi mnachuma. Nikuongeze la ziada, hili tendo la kufunga linaongeza nguvu za kiume. Tendo la saumu, na kama huamini, tizama ile asubuhi unaamka bila ya kunywa chai, unahisi mnara wako uko hewani muda wote. Miongoni mwa vitu vinavyopunguza nguvu kwa kina baba ni weight, uzito kuwa mkubwa.
Uzito mwingi unaleta stroke, lakini uzito mwingi pia unapunguza nguvu za kiume, aqwiya. Kwa hiyo pia hii kupungua kula hii itatusababisha tutakuwa wapya. Lakini pia maradhi mengi yanapatikana sana kwa sababu ya kula. Ndani ya miili yetu tuna minyoo mingi hii, basi unakuta minyoo ile umekula makachumbari imejaa tumboni. Sasa imezoea asubuhi utaipa chai, unakuta asubuhi hayo huipi chai, unasikia inanguruma tu tumboni. Pengine mchana atakula, mchana hauli, basi unakuta inapoteza maisha. Virus, bakteria wengi wanaondoka katika mwili. Kwa hiyo saumu ni jambo la kheri, na hata ukitaka kuftari, Mtume asema falyuftir bitamr, uanze na tende. Ukikosa tende basi maji, fa innal maa tahur, maji ni kitu safi. Wewe ukitaka kufungua weka tende yako, ina hekima. Unajua tende ni tunda ambalo lina vitamins 5 za matunda tofauti tofauti. Ina uyabisi, ina joto tende, ina vitamini ya matunda matano. Ndio maana Sayyida Maryam siku hizo anazaa, hakuletewa uji wala mihogo, aliletewa tende. Aliletewa jizi nakhala tusaqit alayki rutuban janiya fakuli washrabi wakarri aina, kula na kunywa maji. Aliletewa vitu viwili, tende na maji. Na Mtume naye akifuturu na tende na maji, na mimi na wewe tufuturu na tende na maji. Tashabbahu ma'kiram, mjifananize na watu wema au waliopita, ndo walijua maisha. Old is gold, vya zamani ndo dhahabu. Ukitaka kuiga waige wale ambao kadmat, walokufa, waliopita. Hii dunia ndo waliijua na walipitisha. Hizi stress za kileo hazikuwepo, si tumeacha mila. Kwa hiyo kula yetu tuanze na tende, kisha tuanze na maji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ndio hii. Lakini pia tutumie fursa hii kukumbusha jambo la muhimu. Usisahau kujiombea dua, usisahau kufutarisha watu. Ahris ala taa, fanya taa kwa wingi. Wahdhar almaasiya, acha kumwasi Mungu kipindi kama hiki. Lakini pia omba dua ndefu ndefu, na kile unachokiomba Allah atakupa, kwa sababu ni kipindi ambacho Mwenyezi Mungu mwezi huu anateremsha baraka nyingi sana, anateremsha rehema nyingi sana. Ungana na wale ambao ulikatana nao kipindi hiki. Yule mtu ambaye alikuwa hamtaki mpatane kipindi hiki mfate, kwa sababu Ibilisi amefungwa. Moyo wake utakuwa laini, moyo wake utakuwa mpole, mtashikamana. Kipindi hiki ni kipindi isipite siku wazazi wako waombee dua kule kaburini. Kipindi hiki ni kipindi ambacho yale mambo yanayosababisha kuongezeka chumo la riziki, yale mambo yanayosababisha umri kubarikiwa, ndo kipindi chake kuyafanya kwa wingi sana. Miongoni mwayo birrul walidain. Kipindi hiki tendea sana wema wazazi wako. Hichi kipindi hichi waendee kwa wema, wafanyie kheri, wape matlaba yao, wasaidie, wapigie simu, waite mjini. Nikwambie kitu kimoja cha mwisho katika maidatu iftar, laqamun tadfa'u naqamatun au naqam, tonge linaondosha ghadhab, tonge linaleta baraka. Kuna ibada kubwa ambayo hii ibada ni nzito, kila anayeifanya hubarikiwa, kila anayeifanya hufunguliwa mikono yake. Unajua ibada yenyewe ni nini? At'imu jai'an, ni kumlisha mwenye njaa. Ukiwa katika Ramadhani, chukua kwa mkono wako tonge, toa tabasamu, peleka katika kinywa cha mama yako, ufungue baraka. Ramadhani hii Usifutari na mkeo tu ukamsahau mama ukamsahau baba. Ramadhani hii zisipite siku zote hizi, futurisha watu ndugu yangu Muislamu. Ramadhani hii kaa na watu wale chakula chako, alafu wewe nyanyua mikono. Unajua chakula kimetajwa sehemu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia huko Madina, khutba ya mwanzo alisema, ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, salimianeni, wa at'imu ta'am, alafu lishaneni chakula, wasallu billaili wannasu niyam, na msali usiku watu wakiwa wamelala, tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Angalia, hata la kusimama usiku kaliweka mwisho, la kulisha chakula kaliweka mwanzo. Allah anasema nini? Fa amma al-insan idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Binadamu akipewa mitihani ya kukosa hela, akipewa mitihani ya madeni, akipewa mashaka ya kufukuzwa kazi, na wengi ametupata, anasema nini? Rabbi ahanani, Mungu ananitesa, Mungu kantupa, Mungu anandhalilisha. Mwenyezi Mungu anasema usiseme kalla, anasema sivyo, bal la tukrimuna alyatim. Kilichokuponza ufukuzwe kazi, kilichokuponzwa ukose riziki, hamna takrima na waliokosa wazazi, mayatima. Lakini wala tahadhuna ala taami almiskin, hamhimizani cha kukulisha chakula maskini wasiojiweza. Lisheni watu. Kipindi hichi ndio cha kuwatafuta masela, kawalishe. Kipindi hichi ndio cha kuwatafuta. Wewe ufikiri humo msikitini si kuna watu hata wallahi hawana cha kukifuturu, wanafuturu maji. Tena hii Ramadhani mpya kabisa. Lini wewe ulimwambia imamu, inshallah kama kuna muumini mmoja hana pa kufutari, naomba nipeni niondoke naye? Ushai kusema hivi? Mwingine wengi, lakini anaona haya kusema. Huyo mtu mmoja anaweza akakutengenezea furushi la maisha yako ya mwaka mzima. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu atakusaidia kama wewe utasimama kusaidia mwingine. Man nafasa ala mu'min biqurbin min qurabi dunya, atakayemsaidia muumini kitu kidogo katika mambo ya kidunia, Mwenyezi Mungu atampa makubwa akhira. Kwa hiyo kipindi hichi ndugu yangu Muislamu, kutengeneza mambo yako, jitahidi at'imu jai'an, walishe wenye njaa, wafuturishe watu. Umeshindwa watu, basi jitahidi sana umfuturishe babako na mamako. Ya lal asaf, mwingine mpaka mke wake hampi futari, mpaka mke wake hamsaidii futari. Haya ni makosa makubwa. Hichi ni kipindi cha kulishana, hichi ni kipindi cha kulishana. Ukija msikitini hapa ukimfuturisha mfungaji kwa kokwa ya tende, Mtume anasema unalipwa saumu yake kiasi ambacho naye hapunguziwi chochote. Ukija hapa msikitini usije nipewe, wameleta tende msikitini, usiwe hivyo. Yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu wa kutoa, Mtume asema ni bora kuliko wa kupokea. Nenda hapo chukua tende zako za 500, zipo koko saba, zikishafika zile kokwa saba uwe mjanja fulani, shika kokwa bwana, muda wenyewe ndo, shika kokwa bwana, muda wenyewe ndo, na we na kokwa moja utakuwa umefuturisha watu sita na we ni wa saba. Unahesabika kwa siku moja umefunga saumu za watu sita, na ya kwako una saumu saba. Mbona unapiga bao mapema? Tunakwama wapi? Usizoee kupewa pewa tu, kisha baada ya hapo omba dua, Mwenyezi Mungu, saumu yangu ya leo ni nzito, ni saumu ya watu 10. Kwa hiyo hii njaa ya watu 10 nifanyie 1, 2, 3, nirudishwe kazini. CV mpaka zinaoza, hawa nioni hasadi hizi. Kenda kuomba kazi kama umeenda kutukana, kama umeenda kuomba, kumbe utaka ufanye kazi jasho lako hupewi.
Sasa kipindi hiki ile ndoa inayoyumba, mwanamke hanisikii, atanishinda, tutaachana, watoto watapata tabu, atanifedhehesha, nyumba yenyewe tumejenga kwa tabu itauzwa. Ya Rabbi, mtulize. Ramadhani ndio hii. Mja wako tokea asubuhi amekaa na kiu, tokea asubuhi amekaa na njaa, nimeanza kumfunguza mimi. Kisha Imamu, nipe watu wawili niende nao nyumbani wakapate futari. Utaona watu watatokea. Anza leo uone watatokea, utaogopa wewe. Tena mtu akienda kufuturu kwako, si kwamba ni mroho tu kwamba atakale huku na kwake, hana. Basi utamsikia shukurani zake, alhamdulillah, wallahi nilikuwa leo sijui nitafuturu wapi. Ile furaha yake anavyofurahi, Mwenyezi Mungu anakufurahisha wewe mara 10, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatizama ahsanu amala. Masaidun inshallah, takuwa tayari inshallah. Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.